Miaka mingi damu ilikauka. Tunakumbuka yule mgonjwa Belikani aliyekuwa hawezi kwa miaka 38. Yesu alipofika alipokea uponyaji. Miaka mingi si chochote kwako, kwa yeyote aliyeamini Yesu kwenye madhabahu. Mungu aliye hai, ee Bwana, kwa ajili ya watoto wako ninakukaribisha wewe mwenye Yesu ukaponye, wewe mwenye Yesu ukaokoe, wewe mwenye Yesu ukafungue na kuwabariki. Mamia kwa maelfu walioko hapa waseme amen kwa utukufu wa Mungu Baba. Rudia tena, ongeza amen kwa utukufu wa Mungu Baba. Na yule ambaye anajua ya kwamba uponyaji uko malangoni mwa moyo wake sasa, ongeza shangwe na makofi na vigelegele. Yesu alipopita kando kando ya miji na vijiji akihubiri habari njema, naomba uketi, aliwaambia watu kwa habari ya ufalme wa mbinguni, akawaambia watu habari njema ziletazo wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Maana yake kwa mataifa yote, kwa yeyote aliyeamini, habari njema hizi zilikuwa kwa maisha yake. Haikujalisha huyo mtu ni wa kabila gani, huyo mtu ni wa dini gani, huyo mtu ni wa taifa gani. Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa, lakini alimjua Mungu. Ni kwa sababu alimjua Mungu, wokovu ulikuwa malangoni mwake. Ninaomba mtu mmoja mwenye Biblia afungue kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza mstari kwanza wa 16, asome hapo mpaka nitakapomwambia basi. Kuna habari njema kwa ajili ya makutano walioko jioni ya leo kwenye viwanja hivi, kwa ajili ya mamia ya watu wa Mungu waliokimbilia kwa Yesu kutafuta salama yao, na kwa ajili ya wale ambao majira haya wanatusikiliza kwa redio, wanatufuatilia kwa mitandao, wanafuatilia kwa YouTube channel, wengine wanatusikiliza wakiwa pale nyumbani, na tayari pana mtu aliyelia akakata tamaa, pana mtu ambaye amedhihakiwa kwa sababu ya utasa, ametukanwa kwa sababu ya utasa, pana mtu ambaye amekataliwa kwa sababu ya umaskini wake, ndugu zake wamemtenga, rafiki zake wamemtenga, majirani wamemtenga, wenye uwezo wamemdhihaki, wamemtukana, ameachwa, analia na maombolezo, hana tumaini tena, amepoteza tumaini. Mwingine yuko hapa amekata tamaa kwa sababu ya ukiwa wake, kwa sababu ya vifungo vyake, kwa sababu ya kutokwa damu. Pana mwanamke mmoja aliyekataliwa na watu, jamii yake ilimtenga kwa sababu ya kutokwa damu, wakamwita najisi, wakamtenga na jamii. Lakini alisikia Injili, alisikia habari njema kwa habari ya Yesu. Alipokutana na Yesu, msiba wake uliisha. Ninajua majira haya pana mtu wa Mungu uko hapa, jamii yako imekutenga, watu wa nyumbani mwako wamekudharau, watu wa mataifa wamekudharau, wamesema na nini huyo, wamekukatia tamaa. Wakati mwingine hata wewe mwenyewe umejikatia tamaa, lakini ukasikia kuna habari njema inahubiriwa kwenye hivi viwanja, mara moja umekimbilia. Nataka nikuambie leo Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Leo Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Leo Mungu yuko hapa kwa ajili yako. Leo habari hizi njema zinahubiriwa kwa ajili yako. Inawezekana hata utumishi wa Mungu umetumika utumishi wenye gharama, watu hawajakuthamini, wengine wakakubeza, wengine wakakutukana, wengine wakakudharau. Nataka nikukumbushe Petro aliyemkubali kumfuata Yesu, aliuliza Yesu, utuambie, tumeacha vyote tumekufuata wewe, je, tutapata nini kwako? Yesu akamwambia, usiogope mwanangu, usiogope mwanangu. Na mimi leo nakwambia wewe unanitazama hapa, wewe unanisikiliza hapa, wewe unanisikiliza nyumbani, usiogope, utapata mara mia duniani. Hebu mwambie jirani yako mara mia duniani. Mwambie tena mara mia duniani, na kisha uzima wa milele mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaambia watu wa Mungu waliomwamini, Jambo la kwanza katika ile kitabu cha Mathayo 6:33, walipokumwambia kwa habari ya mahitaji yao, akawaambia usiogope kwa maombi ulio nayo. Akawaambia jambo la umuhimu na la maana, jambo la thamani na la pekee, jambo la kwanza la kuzingatia, wewe mwana Mungu ulioko hapa kwenye maisha yako, akawaambia tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yatazidishwa. Hata kama hujaolewa na hakuna wa kukuoa, hata kama una mke na hujapata mke, hata kama una watoto na hujapata watoto, hata kama umezaa watoto na unalia dhiki, unalia njaa, unateseka na magonjwa, unateseka na misiba, unateseka na vifungo, unateseka na kukataliwa, wanadamu hao unaokaa nao wamekudhihaki, wamekukataa. Unajua watu wanakutoroka, wanakupenda ukiwa na kitu. Na mimi kanuni naipenda, mkono mtupu. Yesu aliwaambia pamoja na hayo, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, mengine yote yatazidishwa. Hebu mtikise jirani yako, mwambie maadamu umeitika wito, maadamu umekuja kwa Yesu, meongezwa. Leo utabarikiwa, leo utamwona Bwana, leo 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 utapokea, maadamu umeitika wito. Dada yangu uliyeko hapa, uliyedharauliwa, uliyetukanwa, uliyeachwa, uliyedhihakiwa, wanadamu wakakutenga, wakakuona huna thamani, wakakudhihaki kwa sababu ya watoto, wakakwambia na wao umezaa nini, wanakuambia umezaa kitu gani? Leo nataka nikwambie, utapandishwa thamani yako. Yesu akiwa ndani yako, familia yako itapanda thamani, wazazi wako watapata thamani, kazi yako itapata thamani, biashara itapata thamani, maisha itapanda thamani. Utakuwa wa thamani, utakuwa wa thamani, utakuwa wa thamani. Narudia tena, hata mimi ninayekuhubiri na unaniona wa thamani, hata balozi wa kijiji chetu alikuwa hatutambui. Lakini Yesu alipoingia maishani mwangu amebadilisha historia, amebadilisha historia, amenipa thamani. Walinipiga vita sana, lakini nilijua nuru, nikakimbilia kwenye nuru. Nataka nikuambie, watakupandisha thamani, usiogope. Anayemfuata hatokaa gizani kamwe. Maana ya giza nini? Hautaonekana. Muulize jirani uliyekaa naye, uko gizani au unaonekana? Maisha yako yapo gizani au yanaonekana? Malango yako yako wazi au yamefungwa? Kwa hata watumishi wa Mungu wengine wapo gizani, huduma zimefungwa, hakuna anayewaona. Anahubiri Injili lakini watu wanamwona kama takataka. Maana yake nini? Mahali fulani bado pana giza. Leo hata watumishi wa Mungu walioko hapa, panda thamani kwa jina la Yesu. Ni yeye Yesu aliyeahidi ya kwamba mara 100 duniani kisha uzima wa milele mbinguni. Tunapojiandaa na maisha ya umilele mbinguni, la kwanza duniani tupokee, la kwanza duniani, pokea baraka mama, baraka duniani ziwepo. Hii ni njema, pokea baraka. Haleluya. Duniani lazima ukombolewe, lazima ufunguliwe, lazima uwekwe huru. Tumikia Mungu kwa uaminifu, lakini maisha ya watu yamefungwa, yako magerezani, uchumi umefungwa, biashara zimefungwa, pana wachawi wanacheza na maisha ya watu. Funga kwenye uchumi, hakuna cha maana anafanya. Watoto wamefungwa akili darasani, hakuna thamani. Ya mzazi ni watoto wake bwana. Ndio maana nikakwambia jana, mzazi anayeroga mtoto wake huyo ni mwenda wazimu na hana akili timamu. Kubwa kubwa. Mzazi unayeroga watoto wako hauna akili. Tukana na kutukana kweli katika jina la Yesu, hauna akili. Watoto ni zawadi njema, watakutunza ukiwa mzee. Huo utajiri wako kama si Bwana ni bure. Tuvi, mtu anakaa kilindini kutwa kutwa, Alafu anakuja hapo, wewe mchawi mjinga, unaroga mtumbwi wake, unaroga maisha yake, unaroga watoto wake. Una akili wewe? Hauna huruma na maisha ya watu. Nawaambia wachawi, hamna huruma na maisha ya watu. Ninyi hamna huruma, na kama hamna huruma, na sisi tunasema kama Bwana ishivyo, kufa na wafe. Hivi kweli wachungaji, mimi nakwambia kesho anaamka amekufa.